Asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na furaha. Siku ile ni batizo pale, nilikuwa nimekaa nimefinyikia kikazi na maisha, lakini wakati nilibatizwa nimeanza kuona tofauti ya ubatizo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Na nikaona ninaanza kukumbuka maneno mengine sikuwa ninakumbuka, hata maneno mengine ikaanza kunikujia na nikaanza kuona kweli iko kitu imetendeka ndani yangu.
Kabla ubatizo ulikuwa na mawazo mengi?
Nilikuwa na mawazo mengi sana.
Baada ya ubatizo
nimeona mawazo imepunguka na nimeanza kukumbuka maneno tofauti.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Nilikuwa nimeona hata kazi yangu ilikuwa imeharibika kabisa. Nikiweka kitu, nikinunua kitu niweke niende kuuza hiyo kitu, ninaona ni kama si kuuza kitu, hata si kama kupata pesa. Hata nikiweka hizo pesa hapo najipata sina hata hiyo pesa, mpaka ninasitwa kazi inaenda namna gani. Lakini wakati nilipatishwa nimeona nikiweka kitu ninapata ile pesa yake.
Kumbe ubatizo ilikuwa na nguvu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nilisema yeyote ambaye anabatizwa pale atoke pale na atoke tofauti. Amen. Jana mwingine pia akashuhudia baada ya ubatizo alipona na alibebwa tu akipelekwa kwa maji. Alibebwa tu. Jana akaja mwenyewe kwa ibada. Si mtu mwingine abarikiwe na afunguliwe hapa tena kwa jina la Yesu.